Mnasema wazee whatever. Nashukuru sana kwa sababu kiukweli miaka yote mimi toka nimeanza sanaa sijapata tuzo ya filamu. Nimepata tuzo moja tena sio ya filamu. Lakini hata hivyo namshukuru Mungu kwamba tuzo zote natoa support 100% kwa sababu najua yoyote atakayepata bora ni mwanafilamu, hiyo tuzo ni ya kwangu. Lakini safari hii mmeamua kutuwekea tuzo za watu wazima, mimi nimefurahi, labda Mungu anaweza akatuangalia. Lakini kwa sababu moja pia hizi tuzo zimekuwa yani tukizisikia tunajua tu ni tuzo za vijana. Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo hata tuhangaiki, yani hata roho haiumi kwa sababu unajua wanapata vijana tu. Alafu angalizo moja nilikuwa nataka kutoa kwamba kwa Watanzania wana tendency moja ya ajabu sana. Msanii bora kwao si yule anayecheza vizuri au anayeigiza vizuri au anayetimiza karakta yake vizuri. Msanii bora ni yule aliyecheza filamu nyingi wanayemuona kila wakati. Huyo kwao ndo msanii bora. Kwa hiyo mnaweza mkakuta hata People's Choice inakuwa ni hivyo. Yaani hawamchagui kwa sababu eti Batuli ameigiza vizuri filamu fulani. Watamchagua Koleta kwa sababu sasa hivi anaonekana sio kwenye Turufu, sio kwenye Ahadi, sio kwenye nini. Ndio alivyo. Kwa hiyo hilo kitu tuangalie. Hiyo ni angalizo la kwanza nalitoa kwa bodi. Lakini angalizo la pili pia nataka kulitoa kwenye siku ile ya tamasha lenyewe, siku ile yenyewe. Kuna kitu kimoja mimi director wangu alinifundisha kwamba ni marufuku stage kukaa wazi. Na nimeona kwenye performance nyingi sana au kwenye maonyesho mengi sana na stage inakaa wazi. Yaani akitoka mtu huyu mnakaa dakika 3 nzima ndio linakuja tendo linalofuata, mnakaa dakika 2 3 tendo lingine, saa nyingine hata dakika 5. Naomba nitoe angalizo hili mheshimiwa, siku ile naomba lisitokee hili, lifanyike chap chap, yani kama tik tik ya bomu ile 8 9 7 ngapi vile, ndio itapendeza zaidi. Hilo ndio natoa angalizo. La tatu, nitaomba bodi, mkiwa kama baba, mnajua hali za wasanii zilivyo, mnajua mifuko sasa hivi ilivyo, japokuwa tunashukuru vituo mbalimbali vinatoa hela, lakini bado kuna wengine hawajafikiwa na hali hiyo, hawajaigiza, hawajafanya nini, au hata kama wanaigiza hela yenyewe bado haitoshi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nyinyi kama bodi mtafute namna yoyote ya kuweza kuingiza mikono mfukoni. Hatuwezi kusema kama serikali imwite Natasha chukua milioni 2 hapa nenda kale, haiwezekani. Lakini mtupe kazi kwenye maeneo ambayo mnaona tunaweza tukafaa. Kwa mfano UMC, waigizaji wengi hapa ni ma MC, lakini kwenye shughuli kama za bodi au za nini, kwa mfano kama siku ya tamasha, sitashangaa kumuona mtu anatoka labda kwenye fani nyingine kabisa anakuja kuwa MC. Na analipwa hela nzuri tu, wakati mwigizaji yuko pale hajapata hata hiyo hela. Kwa hiyo ninaomba vitu kama hivyo ambavyo mnaona mnaweza mkamuingiza mwigizaji akapata hela mahali fulani fulani, hebu fanyeni hivyo basi, mwatumie. Wasanii hapo wana vipaji chungu mzima, wako kwenye sehemu chungu mzima, wanaweza wakafanya kazi. Basi hebu tutumieni ili tuweze kupata hizo hela. Kwa hiyo hilo pia ni angalizo lingine kama tunataka tuzo zetu ziwe nzuri. Na matangazo pia naambiwa hapa, matangazo pia of course ndio amesema waigizaji wanafanya vitu vingi, matangazo hebu tutumieni basi. Hizo visafari safari vya mikoani tutumieni basi. Yaani chochote unachoona unaweza kumuingiza mwigizaji akapata hela kula siku 2 3 na familia yake, mtusaidieni kuliko mwape watu ambao wanazo tayari. Au ndio vile Biblia imesema ukiwa nacho unaongezewa.